Labda umemchapa ndo ajue baba yuko serious leo. Kwa sababu washazoea, yani muda mwingi tunapiga story tunacheka. Yani kwa hiyo wanakuwa wanachukulia masiala muda mwingine. Hiyo inatutokea. Muda mwingine mimi naweza nikawa serious hata mtaani. Labda na shida kweli. Bwana fulani nisaidie buku leo nimekwama. Ah! Wewe acha kunichekesha bana wewe. Yeah, kumbe muda mwingine ni ukweli. Kwa sababu huwezi kaa muda wote uko sawa. Au inatokea wewe unaumwa. Bwana mimi naumwa ujue. Mtu anakuangalia anacheka. Acha ujinga bwana fulani. Wewe uumwi.
Du.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo na yenyewe pia inatokea kwamba dunia, yani sisi wachekeshaji tumepitia changamoto, na sio wachekeshaji tu. Sisi watu ambao tuko kwenye sanaa yote ile, maigizo yote yale. Unaweza ukawa serious mtu akasema "Ah, huyu ni anatania tu bwana." Hiyo hiyo inanitokea sana.
Noma sana. Okay, pole sana, itabidi jamii sasa inakusikiliza muda huu, itabidi muda mwingine iweke userious na iweze kukusikiliza ya. T Kasha, T bila shaka inasimamia jina lako. Jina lako ni nani? T, hiyo T.
Ah, T. Twinumkama.
Twinomkama. Kasharu.
Yani sasa Kasha imesimamia Kasharunga. Mimi nimezaliwa Kasharunga.
Okay.
Kasharunga ile umetoka Muleba ile barabara ya kuelekea Ngote. Sasa mimi nimezaliwa pale Kasharunga. Ndio maana nikajiita T Kasha. Hiyo T Kasha imetoka shuleni kitambo sana nikiwa naigiza kwenye shuleni kwenye zile sherehe za mtoto wa Afrika na kadhalika. Nikatokea maana nikaanza najiita Tina K, kaanza najiita Twina Kasha hapa. Sasa kwa maana T Kasha.
Ukaamua ujiite T Kasha.
Mpaka uipambanie mpaka ifike.
Na ikafika kweli.
Na ikafika kweli. Namshukuru Mungu sasa hivi namba zinasoma za kutosha. Ukiingia Insta unakutana namba za kutosha. Ni sio rahisi kwa kijana ambaye yupo Kagera, unaposti video, kuna baadhi ya video zinagonga mpaka 10 million. Alafu unakuta comment za wazungu, comment za alafu unaona kwamba okay, kumbe ninachokifanya kinaonekana. Na kwa mwaka 2025 26, sio kujigamba, lakini nimekuwa msanii aliongoza wa Kagera ngoma zake kuchezwa kwenye media kubwa, yani TV kubwa.
Oh, yeah.
TV kubwa.
Wow, nice.
Yes.
Ni maendeleo mazuri. Pia unaweza ukawaambia ambao tuko live TikTok.
Nilikuwa live hapa. Ameshuka. Director naona ameshuka, director Kabwiga.
Ameshuka. Oh yes, watajie mitandao ya kijamii wanakupataje?
Washa tupande live tena. Mitandao ya kijamii mtu anaandika T, kwenye T asiweke I. Anaandika T, anaacha nafasi Kasha. TikTok itakuja, yani ukiandika hivyo itajileta tu yenyewe. Yani ukiandika T ukaacha nafasi ukaandika Kasha, itakuja ya kwanza. Na account yangu original ina followers 226,000 ya TikTok. Na ukienda Instagram account yangu original ina watu 25,000. Lakini ukienda Facebook account yangu original ina watu 171,000.
Oh, yeah.
Na kama wameongezeka basi ni wale ambao wamefollow labda usiku huu. Kwa hiyo akisha imeanzia watu 170,000 na kuendelea, basi hiyo ndio original. Lakini pia na YouTube kuna subscribers 6,000 na point inaelekea elfu saba.
Oh yeah, oh yeah.
Yes.
T Kasha, tukirudi utotoni huko shuleni, kitu gani uliwahi kuonga? Uliwahi kumpa zawadi mpenzi wako? Mahindi uliwahi kuyaonga?
Hapo. Ebicholi yawe. Sijui kama umenielewa. Mahindi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ai, wewe jamaa wewe. Ese, nakumbusha mbali shuleni bwana. Zipo za utoto hizo hazikosi bwana. Si unaelewa?
Ulionga mahindi.
Unaona mahindi nini yale nyumbani unafunga kama unaenda kula mwenyewe alafu unampa mtu. Hizo wengi wamepitia.
Ilikuwa kwaje yani alikuwa ni nani huyo? Bado unamkumbuka?
Ah bana, hamna. Unajua kuna utotoni kila mtu alikuwa na rafiki yake. Kwanza isitoshe shuleni, yani sawa tulikuwa tunasoma tukiwa watu wazima.
Oh, yeah.
Tukiwa wakubwa. Lakini ilikuwa ni ngumu sana. Unajua enzi hizo wazee wetu wakali, wewe mwenyewe unaelewa miaka hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ku masuala ya kimapenzi. Yeye mtu unamwambia nakupenda, nakupenda basi. Imeisha, lakini hiyo nakupenda atakula vitu vyako vingi. Ukienda shuleni mahindi yeye, ukinunua hivi yeye. Ukijua ni kweli anakupenda lakini Hakuna kinachoendelea.
Oh, yeah.
So ilikuwa hivyo. Na mpaka sasa hivi hauwezi kuniuliza namba ninayo au nini. Ndio maana sasa hivi nimeanzisha kipindi kile cha enzi zetu. Enzi zetu sisi tulienjoy. Miaka hiyo. Huwezi amini sasa hivi kuna watu walikuwa wamecheza wote Kombolela, baba na mama, lakini hata namba hawana, hawasiliani.
Maisha yashabadilika.
Wanaitana mke wangu mke wangu, lakini hawasiliani. Ndio maisha ya kitambo.
Du. Kuna mtu aliwahi labda zamani kabla hujawa T Kasha huyu tunayemuona, aliwahi kukukataa katika mahusiano, alafu zamu hii amekutafuta katika baada ya kuwa T Kasha?
Wengi sana. Wengi sana, nishablock wengi sana.
Shablock.
Nishablock sasa hivi na maisha yangu mengine.
Wanakuja kwa staili gani hao?
Wanakuja, upo mambo nini ipo? Hey, siku hizi umekuwa handsome. Ngambia, mbona hukunijua wakati sina hata 100? Mbona hukunijua wakati kuna huyu mdada ambaye alivumilia wakati ninalala njaa, wakati napata buku anapika ugali na maziwa.
Bwana bwana.
Akanivumilia. Alivumilia wakati sina, yani wakati sina hili wala lile. Sasa huyu ndo anapaswa kufaidi yale maisha ambayo wewe uliyakataa. Usimkatie mwanaume yote anayepumua tamaa. Ndio maana mimi sina dharau kwa mtu yeyote. Sina dharau kwa mtu yeyote. Mwanaume kama anapumua usimkatie tamaa. Mimi sikudanganyi. Hata mwanaume yote, naongea kama mwanaume.
Ndio.
Vituko wanaume tunavyo vingi vya kutosha. Lakini mwanamke ambaye amekusikiliza, amekuelewa na hali yako ya mwanzo, mpaka unaanza sasa ulikuwa umiliki 100, umemiliki laki. Umetoka laki umemiliki milioni, upo naye. Ukuwa na kiwanja una kiwanja. Ukuwa na nyumba wala nini wala tofali, umeweka tofali, umeanza msingi sio nini umejenga. Mheshimu sana huyo dada. Hawapo, ni wachache kwa karne hii.
Bwana bwana.
Hawapo.
Kosa gani ambalo akilifanya mpenzi wako ni vigumu kulisamehe?
Mengine yote yanarekebishika. Labda kama akichiti. Kwa sababu mwanamke akichiti, mwanamke waga anachiti kwa mtu ambaye anahisia naye.
Akichiti.
Mwanamke hawezi kuchiti kimakosa. Hapana. Mwanamke anachiti kwa mtu ambaye anahisia naye. Kwa hiyo ikitokea hilo ndio jambo pekee ambalo naweza kufanya ni achana na mwanamke. Lakini mengine yote Unamrekebisha, unamuelekeza.
Unarekebisha.
Ni mambo ya kuelekezana tu.
Wewe ukichiti? Wewe ukimchiti?
Sifikiri, sijui. Lakini
hujui kuchiti T Kasha.
Kwa sababu ngoja nikwambie, maisha yalivyo. Sio, yani maisha, mimi maisha yangu yalivyo. Hivi wewe jiulize. Hebu angalia kakomo ya kanini nilivyopoa. Yule mdada nimemuoa nikiwa na nywele zangu zote hapa, kuanzia hapa mpaka hapa.
Bwana.
Sasa hivi kakipara kanaanza kuja, nipo naye. Hivi unaanzaje yani kufikiria?
Kwa hiyo kipindi hicho unamuoa nywele zilikuwa
Yani fresh tu, yani mpaka watoto wangu siku hizi. Kuna watu wengine nafikiri ni comedy ila ndio uhalisia.
Ni uhalisia. Kwa hiyo baby hajawahi kuonesha ile nanili hali ya jamani mbona hivi nywele hizi?
Hapana. Hapana, wife ana mambo hayo. Yani in short. Yani moja kichwa kwanza. Moja ni mtu ambaye yani kama aliweza kukubali ile hali yangu ya mwanzo na leo, kitu gani ambacho kitambadilisha? Hivi mfano hayo, kama akiweza kuacha kwa sababu umebadilika jambo fulani, basi ujue huyu hakuwa anakupenda, hakuwa wako, ulivaa kiatu cha mtu mwingine. Lakini kama ulivaa kiatu chako kwamba huyu ni mke wangu, brother, hata ukipata ajali leo mfano, yani sikuombee, yani imetokea bahati mbaya, yani kimaisha ya binadamu, labda hauna mkono, akakuacha kwa sababu hauna mkono, huyo hakuwa wako. Lakini kama angelikuwa wako, angevumilia kuhakikisha kwamba anasimama na wewe katika hali yoyote. Ndio maana hata ikiwa kanisani utasikia nitakuwa na wewe katika shida na nini na raha. Haya, anyway, itokee sasa ni kwake. Mimi nimemuoa kwa sababu ya sura, si ndio? Haya, imetokea jicho lake moja kalipoteza, nimwache?
Lazima ubaki na
Alafu unajua unaweza, kuna jambo ambalo linatokea, unaweza ukatoa mlango Kwenye nyumba ukaweka pazia. Sio kama unanielewa. Unaweza ukasema bwana mimi imenishinda.
Ukatoa mlango? Oh, wow. Okay.
Unatoa mlango unaweka pazia.
Mm.
Komaa na mtu wako. Dada wewe unaitusikiliza sasa hivi kwenye kipindi.
Mm.
Au baba wewe. Komaa na mtu wako huyo huyo.
Baki naye.
Hawa ni wale wale. Yaani wanaume ni hao, wanawake ni hao.
Mm.
Wanatofautiana tu kidogo tabia na nini. Lakini ndo hao hao.
Mm.
Kwa hiyo komaa na mtu wako, mrekebishe pale ambapo unaona ameenda vibaya, muelekeze bwana, 1 2 3. Hapa twende hivi.
Mm.
Lakini usimwache kwa sababu ya vitu vya kawaida. Haya, imetokea anaumwa, umtupe njiani kwamba huyu anaumwa bwana, simwezi, ngoja nitafute mzima. Na ule mzima akiumwa naye umwache utafute mwingine. Mimi nimeoa sasa hivi, siwezi kusema ni mzoefu sana katika mahusiano sana, lakini nimeoa huu ni mwaka wa 8.
Mm. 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 Mm.
Angalau niseme kidogo na nimepata experience kidogo.
Ndio.
Watu ambao tumeoa mwaka mmoja na mwezi sawa au miezi kadhaa tunapishana, wengine wanawake 6 sasa hivi. Yaani ameoa ameacha, ameoa ameacha, ameoa ameacha. Sasa utakuwa mtu wa kuhesabiwa wanawake brother.
Mm.
Sasa na mimi si mtu wa kuhesabiwa wanawake. Ndio maana mimi utakuta nashauriwa, fulani, mbona ufanyi kama fulani? Mimi sifanyi kama fulani.
Yeah.
I'm living my life.
Unafanya kama T Kasha. Tunaamini mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana inaitwa attention. Anapenda ukaribu. Anapenda akae na mume wake, amtanie, amuulize, lakini baba fulani hilo jicho lako kama linacheza hivi.
Yes.
Baba fulani huo ndo mguu wako. Baba fulani hii alama yako vipi? Sasa hivi wewe ni T Kasha ambaye sasa hivi unapata madiri makubwa, sijui umeitwa wapi, mara umeenda wapi. Unahisi mke wako hilo sana alikosa kwa muda huu ambao unaitwa T Kasha?
Hapana. Hapana. Ni kutenga muda.
Mm.
Anajua nikiwa na kazi anajua kwamba mume wangu atakuwa na kazi tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hizo tarehe zikiisha atakuwa nyumbani, atakuwa na mimi. Ndio maana mimi huwa natenga muda wa kuitoa familia yangu. Naweza kama bwana leo hatuli nyumbani, msipike.
Mm. Mm.
Twende hoteli fulani, nikakaa na watoto na nini, wakapata chakula, tukaenjoy, wakacheza, tukarudi nyumbani. Labda leo nimewatoa, labda twende wapi? Labda twende Kiamnene au twende wapi? Hivyo.
Yeah.
Yaani naangalia sehemu tulivu na piga story na watoto wangu. Wanasema mimi watoto muda mwingine tunapiga story utafikiri mtu na washikaji zake.
Mm. Bwana bwana. Oh yeah, asante sana, unaweza kushare na sisi kupitia 0743 30 37 48. Tupo naye T Kasha ndani ya Love Patrol. Mimi ni Msukuma Mkokoteni, mwanaume lijari kamili kamili. Hadi yangu ni kufikisha kileleni. Yes bwana, unaweza ukatuma swali lako kwa hizi dakika ambazo zimebaki. Mjomba we hawezi kuondoka. Huyu anasema, ameandika ujumbe wake hapa, anasema Kevin, hivi T Kasha mjomba we shikamoo ina maana gani?
Mjomba we shikamoo. Hiyo ibaki kama shikamoo kwa sababu shikamoo sisi salamu hiyo ilikuwa inatumika sana kwa watu wa Iangilo. Alafu na mjomba we, yani mtu wa Iangilo ukisikia kipita mtu jomba, mjomba.
Mm, mm, mm,
Sasa yes. Kwa na sababu mimi ni mtu wa ukanda ule, ikabidi tupite na mjomba kwa sababu ukitaka kufanya sanaa yote ile, hususan sanaa ya comedy, fanya research.
mm. Upite nayo. Mm, mm.
Comedy ni yale yale maisha ambayo sisi tunayaishi.
Okay. Ah.
Tunayaishi kila siku.
Mm,
Yani comedy ni yale yale maisha ambayo tunaishi. So ukifanya research unaweza ukapata content nyingi nzuri ambazo zinaweza kupeleka mjini.
mm,
Tumekuja na mjomba, imeenda.
mm. Kodi.
Tumekuja na mzee wa kodi, imeenda.
Mm,
Nimekuja na hizi narudisha utotoni, zinaenda kwa sababu ninafanya research, natulia.
mm, mm,
Najua kitu gani nikifanya lazima kiende.
mm,
Sanaa yote ile, hata uwe muziki. Sisi tumeimba sana. Kuna watu wanaimba sana. Lakini why Diamond kila siku anaendelea kuwa juu pale pale?
mm.
Ni kwa sababu yeye anasoma akili za watu. Watu wakitaka ujinga, wape ujinga. Kwa sababu wewe unafanya kwa sababu ya biashara, ufanye kwa sababu ya fulani atanisifia.
Yeah.
Ila